Giza nene na mvua kubwa iliyoambatana na upepo haikumzuia wala kumpa rapsha kiumbe mmoja mwanadamu aliyekuwa amelala kifudifudi, ametulia tuli kwenye tawi la mti mkubwa ulio katikati ya miti mingi ndani ya msitu wa Goma nchini Kongo. Kifuani mwa kiumbe huyo alikuwa amekumbatia bunduki aina ya sniper rifle SVU ya masafa marefu. Jicho lake moja alikuwa amefumba, wakati jingine likichungulia kwa makini katika darubini yenye nguvu ya kuona mbali iliyokuwa katika bunduki hiyo kutoka nchi ya Urusi. Mwanaume huyo wa miraba minne alijituliza kwenye mtutu wa bunduki yake pasina kutikisika wala kupepesa kope la jicho lake. Kidole chake cha mkono wa kuume kilishika kifyatulio cha risasi, kidole hicho kikiwa tayari kufyatua muda wowote pale kitakapoagizwa kufanya hivyo. Ingawa kulikuwa na giza nene na mvua kubwa ya upepo, hata hivyo kiona mbali cha bunduki ya Rifle SVU kiliweza kumuonesha mmiliki wake picha nzuri ya kung'aa mahali popote alipotaka. Jamaa huyo aliyekuwa amevaa mavazi ya kiraia alikuwa kwenye shati kubwa jeusi na jinsi ya kaki iliyotapakaa tope. Miguuni mwa kiumbe huyo alivaa viatu kata mbuga za Kimasai. Alikuwa mpiganaji, askari wa msitu, muasi, mwenye shani ya udungwaji, apiganaye dhidi ya serikali yake, serikali iliyoamini imewasaliti wanyonge na kuwadhulumu wenye haki. Waliamini keki yao ya nchi ilikimbizwa mlango wa nyuma na kuliwa na wajanja wachache. Yeye na kundi lake, yaani wapiganaji wenzake, walijitolea maisha yao, ikiwezekana hata kufa, lakini rais aliyekuwa madarakani ang'oke na serikali yake yote, halafu wao waunde serikali yao ambayo waliamini itakuwa ni serikali yenye siasa safi, haki na usawa kwa watu wote, maskini na matajiri wote kwa wakubwa, wake kwa waume. Lakini hadi kufika huko, mwanaume huyo na wenzie waliamini ilikuwa ni lazima wajitoe kwa ajili ya kizazi chao. Ndiyo, pamoja na wasiwasi juu ya mauti alionayo binadamu, lakini kwa mwanaume huyu hawakuona njia nyingine ya kuikomboa jamii yao zaidi ya kuziweka rehani roho zao. Akiwa pale katika tawi la mti, mdunguaji huyo alikuwa akiwaza kwamba hatua za kulifikiria kaburi lake zipo karibu mno. Nukta yoyote anaweza kuwa maiti na mwili wake kuliwa na fisi kama inavyotokea kwa wenzie waliokwisha kufa. Walikuwa wakiuawa kila siku dhidi ya majeshi ya serikali na yeye na yale ya Umoja wa Mataifa. Jeshi lao lilikuwa likipungua kwa kasi. Hata hivyo, fikra za kurudi nyumbani hazikuwepo kichwani mwao. Walikuwa tayari kupambana hadi tone la mwisho la damu. Sababu za kupigana zilikuwa ni nzito na zenye maana kubwa nafsini mwao. Aliamini akifa kwa ajili ya kizazi chake ni kifo cha heshima kuliko kufa kwa malaria kitandani. Kufa akiwa anapigania maslahi ya taifa lake ilikuwa ni jambo alilolipa nafasi kubwa kuliko uhai wake.
Alifundishwa somo hilo tangu akiwa mdogo na somo likamwingia. Uzalendo ulikuwa umetamalaki kifuani mwake. Chuki dhidi ya wanajeshi wateteao serikali ya rais aliye madarakani kwa kivuli cha walinda amani ilimuudhi mno moyoni. Aliapa kumuua yeyote atakayeonekana kwenye ardhi ya Kongo akijitia kulinda amani. Nitaua, alinong'ona kimoyomoyo. Matone ya mvua yalikuwa yakidondoka kwa nguvu na kujipigiza ardhi. Mwanguko wa matone hayo yalikuwa yameweka akilini kadri mvua ilivyokuwa ikinyesha. Katikati ya utulivu alijitengenezea. Ghafla aligutuka baada ya kusikia utofauti wa mwanguko wa matone ya mvua. Akatega sikio na kujipa utulivu zaidi. Naam, akasikia chakara chakara ijongeayo kwa kunyata. Mnyato huo ndio uliokuwa unaharibu mwenendo wa mwanguko wa matone ya mvua chini ya mti ule. Aliongeza umakini, akitazama kila upande kupita darubini iliyokuwa kwenye bunduki yake ya kijeshi. Lakini wapi, hakufanikiwa kuona chochote. Mwanaume akachakarika. Mjongeo wa chakara chakara unatokea wapi? Akageuza bunduki yake upande wa nyuma. Hatimaye akafanikiwa kuona kitu. Ni mita kama 100 kulikuwa na kichaka kidogo kinachotembea. Lakini ni mbali. Minyato hii iko karibu. Jamaa alinong'ona. Uso wake ulikuwa umesawijika kwa mashaka na wasiwasi. Ni kweli, umbali mdogo kulikuwa na kichaka kinachotembea. Yamkini alikuwa ni mmoja ya maadui zake ambao wamekuwa wakiwindana kwenye misitu hiyo kila siku. Hata hivyo, adui huyo alikuwa mbali, minyato yake isingeweza kusikika katika pale alipo. Mtu aliyekuwa akinyatia hakuwa mbali naye, alikuwa jirani mno. Huyu ni hatari zaidi, yuko wapi? Akahaha huku na kule kuangalia kupitia bunduki yake, yani ya rifle SVU, lakini wapi? Sauti moja kichwani mwake ikamwambia, tazama chini ya mti huu. Akatupa jicho kule chini. La haula, hakuamini alichokiona. Kulikuwa na mwanamke ama binti mmoja aliyekuwa amebana nyuma ya mti huku akijisuka kujibanza kwenye mti huo. Alionekana ni kama aliyekimbia maadui fulani. Uso wake ulijawa na hofu. Mdunguaji wa juu ya mti akiwa katika taharuki kuangalia kioja hicho chini ya mti aliyokuwa amebana juu yake. Nukta ile ile, mara kitu kigumu kilichimba sentimita chache kutoka kichwani mwake na kupalaza gombe la mti ule. Nimeonekana nashambuliwa, alibweka kama jibu wa koko, lakini sauti ilimezwa na sauti ya matone ya mvua iliongeza kasi kunyesha. Kwa wepesi akajirusha kwenye tawi jingine. Alinusura anguke kwa utelezi, lakini kwa umakini aliyokuwa nao akawa ameng'ang'ania tawi hilo kama nyani. Bunduki yake sniper rifle SVU ikining'inia kifuani kwake. Haraka haraka akailaza mbele ya tawi ile, tayari ili kuangalia anashambuliwa kutokea upande upi.
ili ajibu mashambulizi. Ila kabla hajafanikiwa, mara akasikia wote yowe la uchungu likitoka kwa mtu aliyemwona chini ya mti. She was attacked. Alibweka tena kwa sauti akishuhudia yule mrembo akigaagaa chini kwa maumivu huku damu ikimchuruzika. Akaona kuendelea kupoteza sekunde za kumwangalia binti yule ni kupoteza muda dhidi ya adui. Akarusha umakini kwenye bunduki yake. Hata hivyo, alikwisha chelewa, alichelewa muda mrefu sana. Mtazamaji, je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi usisahau kusubscribe kupitia hapa hapa na utapata stori zote, stori nini kiliendelea kuhusiana na huyu mtu ambaye maiti iliyofufuka. Yani tunasema kwamba mwendawazimu aliyefufuka.